Mwana HAS-BILLION, kwa wale ambao wamepata nafasi ya kwenda kwenye mitandao ya kijamii bwana, leo GIGY MONEY, Gigi ni Kiki, vurugu za Kenya zimempeleka Sipo.
Vurugu za Kenya zimempeleka selo.
Yeah, amejikuta kwamba ameshikiliwa na mamlaka husika kutokea nchini Kenya na of course akapelekwa selo kidogo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaweka mambo sawa kabla ya taratibu zingine kuweza kujitokeza.
Na inavyosemekana ni amelala selo, kwa hiyo ameweza kutolewa leo akiwa na wenzake walioanzisha vurugu. Lakini hawa wawili ndio walikuwa wakipigana.
Yeah.
Hawa wawili akawa ameingilia kama anaamua, na ni marafiki.
Wawili, alafu GIGY MONEY akawa ameingilia fulani hivi. Yeah. Ah, okay. Yeah, Mwana HAS-BILLION ni moja kati ya video ambayo mimi nimeitazama of course kutoka kwa mrembo wangu hapa. Ni video ambayo alishare na mimi dakika chache tu ambazo zimepita, akasema hey Billy, check hiki kitu. Nikasema wacha nikitazame pia ili niweze kumsogezea Mwana HAS-BILLION. Ilikuwa ni video ambayo ilikuwa inamuonesha namna ambavyo GIGY MONEY alikuwa anapambana. Of course walikuwa ni warembo wawili, GIGY MONEY mwenyewe akiwa ameshikilia chupa yake fulani hivi nzito, haijamwagika ile chupa ise.
Walivyo wawili haijamwagika na meza ndo zimeishia kudondoka, lakini chupa haijaanguka.
Meza unasikia puu, lakini kwa upande wa chupa ya bia Gigi ni kiki.
Hapo.
Bwana, kwenye ile video nadhani mmeitazama kwenye video ambayo imepita, lakini kama mjaitazama basi inabidi muitazame kwenye hii video nyingine. Inamuonesha GIGY MONEY namna ambavyo alikuwa na fight na kupigana.
Alikuwa na fight na kupigana, lakini Gigi hakuwa anapigana.
Yeah, alikuwa ni kama vile anaamulia wenzake.
Kile kitendo cha kuwa anaamlia wenzake.
Yeah, na of course nimeona namna ambavyo pia askari alikuwa anajitahidi kuhakikisha kwamba anazuia ule ugomvi, na kwa namna ambavyo alikuwa anafanya, of course kwa kila ambaye amepata nafasi ya kutazama, hakika askari alikuwa anajitahidi kuweza kuiondoa ghasia ambayo ilikuwa inaendelea.
Na siku zote muamuaji ugomvi huwa unamwangukia yeye mwenyewe mara nyingi, kama mchonganishi.
Mara nyingi anaonekana kama mchonganishi fulani. Ni noma. Sasa kwa wale ambao hawajapata nafasi kabisa kuweza kuona, niwaambie tu ya kwamba ukipata nafasi ya kwenda kwenye akaunti mama zaidi ya mitandao ya Instagram, utakutana na picha ambazo zinamuonesha GIGY MONEY, lakini pia zinaonesha na wenzake. Kuna mrembo anaonekana kwenye nguo nyekundu, lakini pia amevaa wigi ambalo unajua wigi la mvua, rangi za mvua, upinde ule wa mvua bwana, ina rangi hiyo.
La mvua.
Hiyo wigi ni noma sana kwa wale ambao amepata nafasi ya kuweza kuiona, imejaa. Sasa GIGY MONEY alikuwa na huyo mrembo wakiwa kwenye gari ambayo inaaminika ni ya polisi. Then wakawa wamefikishwa kwenye kituo cha polisi kama ambavyo tunaona namna ambavyo wameweza kuswekwa hapo, na ni moja kati ya picha ambazo zinaonyesha kabisa walikuwa wameshikiliwa.
Na ukitazama vizuri kuna video ambayo inaonyesha GIGY MONEY na marafiki zake au mashoga zake wakiwa ndani ya selo, na kuna watu ambao walikuwa wanaongea nao afu baadaye wakaenda kufungua wakatoka watu watatu.
Okay. Yes, nimeiona.
Kwa hiyo walikuwa watatu ambao walikuwa wameanzisha ugomvi na wakawekwa ndani. Nadhani waliwekwa ndani ili wao wenyewe wamalizane humo ugomvi wao.
Yeah. Bwana, ni hatari sana kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuona. Of course nimemwona mtu maarufu kutokea nchini Kenya, Eric Omondi, kwa wale ambao wanamfahamu, ni mmoja kati ya watu ambao ameonekana hapa akiwa anapambana kuhakikisha kwamba GIGY MONEY anatolewa ndani.
Yep. Anatolewa ndani.
Na of course ulichokiona kwenye hii sel unaona nini kwa upande wako? Yani kile ambacho kinaonekana humu ndani.
Humu ndani bana wanaonekana kina Gigi
Yeah, warembo mimi nimeona watatu.
watatu, ndio nakwambia kina Gigi wapo wengi, kuna watatu.
Yeah, na Mwanazbio najua pia naitazama, yes.
Kuna mmoja akiwa amevaa ni marapa ya bata, tunaita ni bata, marapa ya bata.
Ndiyo. Manini? Marapa. Marapa bata. Da, warembo mna shida.
Marapa ya bata. Na huyo ndo alikuwa anapigana na mwenzake, lakini kuna mwingine haonekani lakini ni yupo.
Yeah.
Lakini hapa mwanzoni Gigi amekaa kama vile ameshika tama.
Nimeona GIGY MONEY ilipofunguliwa alikuwa ni wa pili kutoka ndani.
Alikuwa ni wa pili, lakini alikuwa wa kwanza kunyanyuka, ila akasita kidogo.
Yeah, lakini pia alikuwa analia, ni kitu ambacho nimekiona.
Na kuna alikuwa analia.
Na mrembo ambaye pia namuona akiwa anatoka, nadhani Mwanazibia anaiona hii video pia, ni yule mrembo ambaye alikuwa anapigana mwanzoni, then GIGY MONEY akawa ana fight kuhakikisha kwamba haendelee kupigana.
Wote hao wawili walikuwa wanapigana. Ukiangalia vizuri kabisa hiyo video, ukamchukua yule mdada ambaye amevaa gauni jeusi ambalo haling'ai na yule ambaye amevaa gauni ambalo linang'aa, ukichukua na ile video ambayo walikuwa wanapigana kule, inaonyesha kwamba wao wawili ndio walikuwa wanapigana.
Yeah. Yeah, okay. Bwana, hii moja kati ya video ambayo tumeipata na kuweza kuipokea ni hii video ambayo inaonyesha ugomvi ambao ulikuwa unaendelea. Tukasema tuna budi kuweza kuishia na kila mwana HAS-BILLION. Ipi ni mitazamo mwana HAS-BILLION ambao unahisi anayo kutokana na hii video?
Hii video watasema kwamba Gigi arudi Tanzania. Gigi tumemzoea ujue.
Yeah, hizi purukushani kitizitizi hata polisi haendagi.
Sisi Yeah, ni vitu vya
Anawashaga straight here. Anazipigaga akiwa eneo ambalo anakuwa amekutana na watu wake wa karibu. Yeah, wanasongesha habari nini, mambo yanakuwa yanaendelea kwa design kama ile. Lakini kwenye swali la kufikia hii level ambayo ameifikia, nadhani serikali ya Kenya haitajigi masiara kabisa.
Aya, tujigi masiara. Unajua kila nchi zina sheria yake.
Ina taratibu zake.
Kwa hiyo kule kukali sana. Gigi arudi tu Tanzania.
Arudi Tanzania akaungana na kina Mashalove warembo wangu ambao pia wanajua kukichafuaga, wakipata nafasi ya kuweza kufanya entertainment kuenjoy, wanachafuaga sana.
Arudi tu Tanzania. Wanachafuaga sana. Gigi rudi tu Tanzania tukae, sisi tushakuzoea.
Tushamzoea.
Tushamzoea, lakini kule Kenya anaona kama vile ni vurugu, mtu mgomvi, mkorofi.
Gigi.
Unajua Gigi bwana, ukimuuzi anakwambia hapo hapo, hawezagi kulaza kitu. Na ukifanya kosa anakufuata direct anakwambia. Hata Ambalulu alishawahi kuzungumza akakwambia, akasema kwamba mimi na Gigi ni watu wa dakika mbili mbele.
Yeah, sio mtu wa kunani,
Tunagombana, tukishagombana kwanza kila mtu anaenda kwake, afu asubuhi tunapigiana simu.
tunapatana.
Bwana unaendeleaje?
Stories zinaendelea.
Maisha vipi?
Yeah, nimeona pia kwenye hii story zake Gigymani pamoja na mrembo wangu Ambalulu pia. Nimeona hata kwenye ilikuwa ni haikuwa 40 by the way, ilikuwa inaitwaje ile baby shower ya Ambalulu.
Baby shower.
Niliona Gigymani alikuwa pale na alikuwa ndo supporter namba 1 kabisa.
Ndio support namba 1.
Wakati back in the days tuliona kama vile ziliwakaga.
Ziliwaka, wagomvi waligombana sana, waligombana sana.
Yeah, so unaweza ukaona.
Ndio maana nakwambia hata Ambalulu mwenyewe alisema pale siku ya baby shower.
Yeah.
Alikwambia kwamba mimi na Gigi tukiamua tunagombana kweli kweli, lakini end of the day tunasemeshana.
Yeah.
Yaani ni mambo yanarudi kama kawaida, akinizingua na mzingua, nikimzingua na nizingua, lakini bado tunaendelea kama kawaida, ni marafiki.
Mambo yanarudi kama alivyokuwa. Yeah. Bwana, ni noma sana. Gigymani kaswekwa ndani daise, lakini Gigymani bwana da hizi fujo. Angalie ana yuko ndani, amewekwa kidogo kizuizini kwa miezi, amelala selo.
Kenya hapa kufai Gigi. Amewekwa kidogo, ya, amelala selo.
Ya moja kati ya kitu ambacho kimejitokeza na nadhani it is bad news. Ya Mwanazbidoni, kazi yetu sisi ni kukuweka karibia na kila update, nikiwa na mrembo wangu hapa, lakini pia na wengine behind the scene. So what we do ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita na ni masaa yote 24
Ndani ya siku 7 za wiki.
like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.